Msanii wa Bongo Flava Nandy the African Princess amekuwa moja kati ya wasanii ambaye anapitia changamoto kubwa na wasanii hawa underground kujaribu kumshushia nyimbo zake kupitia YouTube. Kama tunakumbuka wimbo wa Tonge Nyama wa Nandy ulishushwa na YouTube baada ya jamaa mmoja anayejiita Tonge Nyama kushtaki kuwa Nandy ametumia jina lake katika kutengeneza wimbo wake, na kesi ilifika hadi mahakamani and stuff like that. Sasa kama tunavyojua, Nandy the African Princess ametoa wimbo wake mpya featuring Jux, wimbo unaitwa Sweet. Sasa katika wimbo huo baada ya kutoka, kuna msanii underground anajiita Bride Vision ambaye amejitokeza katika mitandao ya kijamii na amejitokeza pia kujaribu kutaka kushusha wimbo wa Nandy kupitia mtandao wa YouTube na kudai kuwa Nandy ametumia maneno yake sana sana neno la Joro katika kutengeneza wimbo wake huo. Sasa Nandy akasema sio kinyonge, akaenda katika ukurasa wake wa Instagram na kumpa onyo kali msanii huyo na kusema kuwa mdogo wangu Bride Vision, kutaka kuwa mkubwa kunahitaji juhudi, kutaka kufika tulipo kunahitaji uwekezaji mkubwa sana, na ukitaka kushikwa mkono unashikwa kwa wema na sio kurudisha mtu nyuma. Unajua umeiona hii ni kama trending, ila hujui ni hasara gani umeiweka kwa wimbo huu. Unataka wimbo wangu ushushwe ili iwe story kwa sababu una wimbo unaitwa Joro, unahisi itakupa boost. Wala usijali, ungeweza leta hizo story bila kugusa investment niliyoifanya, wala nisingekuwa na kusumbua. Najua kuwa unajitafuta, ila ulipofikia ni kutaka kuua ndoto yangu kabisa. Sasa basi, sitaki kusumbua IT wangu, wewe na waliokushauri kutaka kushusha video yangu, mnaweza toa hiyo strike yenu, sababu niamini mimi mdogo wangu, hiyo video ikishusha unazika hela yangu chini. Hata mama yako akija mzazi sitopokea msamaha wake kwa sababu unajaribu kushusha ndoto zangu. Na Nandy pia chini amemalizia kwa kusema kuwa jamani, kasikilizeni wimbo wa Bride Vision unaitwa Joro, mpeni support. So hii ya Nandy, mashabiki wengi wamejaribu kucomment na kusema kuwa msanii huyo amekosea, kwani kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo wa msanii huyo ambao unaitwa Joro, unakuja kugundua kuwa hakuna kitu ambacho kimematch, ni neno tu la Joro ambalo Nandy amelitumia humo, na yeye pia huyo msanii ametumia kupitia wimbo wake. Na kama wewe mfuatiliaji wa Good Music, utakuja kugundua Joro ni neno ambalo linatumiwa na wasanii wengi. Hata Wizkid ana wimbo ambao unaitwa Joro, na Joro pia ameimba kama neno kuu. So dondosha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kucomment, kusubscribe na kulike. Hii ni A Digital, mimi ni Diana TZ. Bye bye.